Of the people they serve.
And away from that, a member of the Kisii County Assembly representing Ichuni Ward, Wycliffe Siocha, was allegedly assaulted by unknown individuals today in Kisii town. According to reports, the MCA was at a local garage repairing his vehicle when he was attacked by the assailants under unclear circumstances. Following the incident, Siocha sought medical treatment at Hema Hospital in Kisii town. Speaking to the media outside the hospital, former Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu condemned the attack, describing it as politically motivated.
Inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha, wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga visu. Sisi tunataka kuomba serikali ya Kenya, it is the ultimate duty of the government of the day to give the people of Kenya the security that they deserve.
Wameumiza yeye mbaya sana kwa kifua, wameumiza yeye kwa kichwa. Hali yake ngali madaktari saa hii wanashughulikia. Sisi kama viongozi wa Kisii na sisi kama wale ambaye tuko mrengo wa Fred Okengo Matiang'i tungetaka kulaani hii kitendo, kwa sababu again si kitendo ya kwanza. Hii ni kitendo ambayo imejirudia. Wameshambulia watu wengi wetu MCAs, hakuna mtu ambaye anakaa kwa usalama.
I want to address the PS Interior in this manner. Since the PS Interior has allowed the insecurity in Kisii, I want to tell the PS Interior that the people